Erokamano ne Baba
Shukrani kwa Baba
gi Bikira Maria minwa,
Bikira Maria mama yetu,
Father in charge,
kasisi msimamizi,
secretary mar UDC,
mwandishi wa UDSC,
gi jopadri duto, jo deacon,
makasisi wote, mashemasi wote,
Mother Superior matin,
Mother Superior mdogo,
Mother in charge Saint Regina,
Mother msimamizi kule Regina,
oganda Legion Maria wago erokamano
wana wa Legio Maria, tunarejesha shukrani
e lemo ma kawuono,
katika hii maombi ya leo.
kata bed ni ringruok pek,
Hata kama basi mwili ni mzito,
to chuny to noseyie.
lakini roho nayo ilishakubali.
Yesu nodhi gi jopuonjrene e thim.
Yesu alinena wale watumishi wake kule msituni.
Chieng' ma koro ne idhi make mondo osande.
Ile siku ilifika, basi anataka kushikwa na akateswe.
Noweyo joote to chorore matin.
Aliwaacha wale watumishi wake akajivuta kidogo.
Noparo sando, chunye nool ka dhano.
Alikumbuka mateso yake, roho yake ilichoka kama binadamu.
Owacho ne Nyasaye niya,
Lakini akamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba Baba yangu, kama ni vyema
ni Wuora, ka ber to kikombe ni mondo okadhi,
na hichi kikombe basi kipite,
to ok kaka adwaro,
na si eti kama ninavyotaka,
to mana kaka idwaro.
basi labda tu venye unavyotaka.
Ne chunye ool ka dhano,
Roho yake ilichoka kama mwanadamu
manogo chonge koyiengore e lwanda moro.
ambaye alipiga magoti lake akajishikilia katika jiwe fulani.
Luya notuchne,
Jasho lilimtoka,
to luyano notono remo.
na hilo jasho lilitoka katika njia ya damu.
Mana kaka Superior nowacho ni lemo en puonj.
Jinsi venye Superior ameshasema kwamba maombi ni mafundisho,
Kilemo chik iti e lemo milamono,
ya kwamba hiyo maombi, shitega sikio lako au maombi unavyoyaomba,
mondo iwinj kiwacho ne Nyasaye ni miya yie matek ka lwanda.
ili uweze kusikia ukimwambia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu nipatie imani ya nguvu kama jiwe
Mano miya ting' kod chandruok
ya kupigana katika shida na mateso na shida.
gi masiche. Koro mano lemo nopuonjowa.
Hiyo basi ndio kwenye maombi imetufundisha.
To wakwaye ni omiwa yie makelo ler
Tulikuwa tunamwomba sasa tupatie imani ya kuleta mwangaza
ne joma nie mudho,
kwa wale walioko gizani, sio sisi.
ok wan. Japuonj moro nokoni walemo ga marach.
Mwalimu fulani alisema kwamba sisi tunaomba vibaya.
Jomoko wacho ni miwa yie makelo ler
Wengine wanasema kwamba tupatie imani inatuletea mwangaza, kwa sababu sisi wenye tupo katika giza,
ne wan joma nie mudho. Wan ok wanie mudho.
sisi hatupo gizani.
Okel yie makelo ler ni jogo manie mudho.
Alete ile imani ya kuleta mwangaza kwa wale walioko gizani, tena hata wale wenye katika giza la kifo, mauti.
Kendo nie tipo tho. Mano e lemono kaka wache.
Hiyo ndivyo venye jinsi yenye maombi nasema.
Omiyo Yesu nool ka dhano.
Basi ndiposa Yesu alichoka kama binadamu,
Noparo lit mabiro yude.
alienda kufikiria ni uchungu upi utampata.
Omiyo nolemo ahinya.
Ndiposa alisali sana.
Kane oduogo to oyudo ka joote nindo.
Alipoenda kama wale wakaacha watumishi wake wakilala, akawaambia kwamba angalie, amkeni,
Okonegi ni nenuru, weuru ol, lemuru.
wacheni kuchoka, basi salini.
Kochako dok,
Akiweza kurudi tena, aliporudi akapata tena bado analala, akatena kawaamsha
ochako duogo, oyudo ka ginindo. Ochako chiewogi. Kochako dok kendo,
tena. Alipoweza kwenda tena, aliporudi ya tatu,
koduogo mar adek, to okonegi ni koro ninduru.
akawaambia basi sasa laleni.
Echa Judas biro gi grube.
Ndio yule Judas anakuja na group lake,
Koro ibiro mak wuod dhano kawuono.
basi anaenda kushikwa mwanadamu siku ya leo.
To ji duto nosingore ni Yesu ok ang' wanaweyi.
Basi watu wote walikuwa wameshajiambia kwamba Yesu tutakuacha,
Ma kata ka lweny to jogo ang' nomodh ka pi.
hata kama ni vita, basi hawa watakunywa kama maji.
To kane jok obiro,
Basi kama ingekuwa hajakuja,
kaka ne gimako Yesu,
jinsi walivyomshika tu Yesu
ka gitweyo
wakifunga
gi nguvu,
na nguvu,
nomiyo joote mang'eny noringo.
mpaka akafanya wale watumishi wengi wakakimbia.
Joote noringo te.
Watumishi wake walikimbia wote.
Ng'ama nodong' ka jachir ne en Petro
Mwenye alibaki pale na ujasiri ni Petro
mowuod Yohana.
mwana wa Yona.
To Petro nowuodho pala
Na Petro aliweza kutoa kisu,
mojako it Makos
akaenda akachinja sikio la Marko
mane jatich jaod jadolo.
ambayo ilikuwa ni mfanyikazi wa kasisi.
Yesu nokone ni duok pala kar kenone.
Yesu akamwambia Petro, basi rejesha kile kisu chako mahali penye nafaa.
Ng'ama neko gi silaha notho tho silaha.
Yule anayeua katika njia ya silaha, basi naye atakufa kifo cha silaha.
Nokawo it ng'at cha moduoko.
Alichukua lile sikio la yule, basi akamrejeshea.
Yesu nopuonjowa ng'uono
Yesu alitufundisha huruma
mondo wawene jowadwa.
ili tuwasamehe wenzetu.
Dhano ma ja-Legion Maria asa ok nyal weyo ne ja-Legion wadgi.
Binadamu ambao ni Mlegion Maria kamili, basi kwa nini usimwachie Mlegion Maria mwenzako?
Mano wakoso puonj.
Hiyo tunakosa mafundisho.
Emomiyo wich hera omakowa ma ok nyal wewa.
Ndiposa ile mambo ya upendo imetushika mpaka hata haiwezi kutuachilia,
Nikech ok waherore,
kwa sababu hatujapendana.
waloso sigu e iwa
Tunatengeneza uadui ndani yetu
ma ok wanyal weyo ne ng'at machielo mokosowa.
ambayo hatuwezi kumwachia mtu yeyote ametukosea.
Ibe kidwa ni mondo oweni,
Na wewe naye pia ukitaka usamehewe,
we siko mana kiseketho siki tikoni donge obiro ng'uonona.
si useme kwamba kila wakati unamkosea na ukisema kwamba si atanisamehe.
Mano en dhano wadu mana kaka in.
Huyo binadamu mwenzako jinsi tu ulivyo,
Kaka ineno inyalo chwanyori kawinyi cha,
jinsi unavyoona kwamba unaweza kasirika, ndivyo venye pia inaweza kukasirika.
e kaka onyalo chwanyore. Onge kaka inyalo dhaw ne ng'ato
Hakuna vile unaweza kugombanisha mtu
misiem wang'e ni in aneni
mpaka umuonye kwamba wewe basi nakuona
to kata goyi.
wewe, hata anaweza hata kukupiga, mpaka umwambie basi maneno maneno makali.
Iwachne weche maricho. Kaeto kigik e dhoot oko kacha, ikoni an adhawa kamano to chunya aye.
Alafu ukifika pale kwa mlango unasema kama basi mimi wanagombana hivyo na ndoa yangu inatoka hivyo.
Ng'acha to iwe kisiemo.
Yule nao umemwacha kama umekasirisha.
Ito koro iwacho ni chunye oa.
Wewe unasema kama roho yako imesha kutoka hivyo, lakini roho yake haijatoka hivyo.
Eto chunye ok oa. Ang'o mamoni dok ire?
Kwa nini kinakuzuia kurudi kwake?
Ikone ni ng'ana mirimba madiere machanda.
Uende ukamwambia kwamba fulani, basi mimi naona mimi hasira zangu za karibu ndio zinanisumbua.
Ang'e nachwanyi to wena.
Najua nimekukosea, lakini samehe.
Moyie ni aweni.
Mpaka kuitikia kwamba yeye nimekubali, nimekuwa chini ukusamehe.
Ok idhi adhiya kisewacho ni chunyi oa ni to koro ni obiro weni aweya kamano.
Usiende tu ukisema kwamba wewe roho yako imeshatoka basi huku umemwacha naye ukasirika.
Mano baba odagi.
Hiyo baba amekataa.
Kata in jakethono, kata okethni, nyaka idwar kwayo ng'uono.
Hata kama wewe asili mkosefu, hata kama umekosewa, mpaka utafute njia ya kutaomba msamaha,
Eka idhi e penitensia.
ndiposa uende katika penitensia.
Ok ichwany ng'ato to idhi e penitensia to eka iweye ka ok ilerori kode.
Haujakosana na mtu eti wewe unaenda penitensia, hata ukirudi hapo hujamwambia mambo yoyote ya kueleweka.
Yesu wuoyo e wachne e Muma
Yesu anazungumzia maneno katika Biblia
ni ka in gi michni moro
ya kwamba kama pengine kuna matoleo yako unaenda kumtolea Mwenyezi Mungu,
midhi chiwo ne Nyasaye, to kapok ichiwo micha, iparo ni in gi wach gi wadu moro,
kabla upeane ile matoleo, umekumbuka kwamba kuna maneno fulani ya mwenzako,
ni we chiwo ne e tie altar kanyo
ya kwamba basi wewe unang'ang'ana katika ile altari yako.
mondo idog iwinjri gi wadu cha
Wewe nenda chana hiyo maombi, nenda kukasikiliza yule mwenzako,
mondo ikwa ng'uono
nenda kamwombe msamaha,
eka idog igol michni Nyasaye.
ndipo sasa uje urudi utolee Mungu katika yale matoleo yako.
Mano koro kiler.
Hiyo ndipo sasa uko msafi.
Wek pando jachien, wek pando jachien
Wacha kumficha shetani
ni iwe jachien e ot
ya kwamba wacha shetani nyumbani
mondo oriti tidhi lemo.
ili akulindie nyumba uone na maombi.
Chalo kama, chwanyori gi wadu
Inafanana hivi, umekosana mwenzako hata jirani,
kata jirani tikone ni kawuono doko mana Jumapil,
tena unamwambia kwamba ingekuwa hivi vile tu leo Jumapili,
wakuong adhi alem eka ang' aduogne.
wacha kwanza nene niombe alafu nitakurudia.
Igik ka tiwer matek,
Ukifika hapa basi unaimba na bidii.
hasira tikano ni wang' orum ka ang' adog adhi agora ka.
Hasira nao umeiweka kwamba unasema kwamba basi ikiisha lazima nirudi niende kapambana na yule.
Iwer matek minwang' sakramenti.
Unaimba bibi kuna nguvu mpaka upate ile hostia takatifu, ile mwili wa Rais Rabii wetu,
Ringre Ruodhwa ma Yesu ogolo ni ema kelo ngima kuom dhano nyaka chieng'.
ambayo Yesu mwenyewe anatuletea uzima wa milele mpaka wa milele.
Kisechamo ringre Ruodhwa,
Ukishakula ile mwili wa Yesu wa Rabii wetu,
koro eka idok dhi yaro dhawo maber.
ndipo sasa tena unarudi kufungua vita vyema.
Mano koro riambo. Mano riambo.
Wewe hiyo umedanganya.
Mano ni ipidho jachien iweyo ot,
Hiyo ulifuga shetani ukamwacha nyumbani,
koni rita ka aduogo.
ukamwambia kwamba ningoje hapa narudi.
Kigik e dhoot ni to donjo kuomi.
Ulipofika kwa mlango basi akaingia na wewe.
Hasira miwe gokinyi osepando.
Ile hasira ulikuwa umeacha nyumbani basi asubuhi imeshapanda.
Chako luongo jirani ni ere guogno.
Umeshaanza kumuita jirani ya kwamba yuko wapi huyo mbwa?
Paka no ni kanye?
Huyo paka ameenda wapi?
Wuog oko kawuono wanyonre.
Leo basi paka tukanyagane.
To kidong' e lweny,
Na
kidong' e lweny ma lweny ohingi mitho to
ukibaki katika hivyo vita na hivyo vita viweze kukushinda, ukifariki, je?
be idwa dhi e polo?
Je, unataka kwenda mbinguni?
Ok wanyal dhi.
Hatuwezi enda.
Wawacho gimoro achiel niya,
Tunasema kwamba kitu kimoja kwamba
polo en kar bet,
Polo en kar bet.
polo en kar bet
Polo en kar bet.
mar ji mabeyo, kama ginene Nyasaye,
Mar ji mabeyo.
kama jinene Nyasaye,
Kama ji nene Nyasaye.
kama gihere ahinya,
kama gihere ahinya,
Kama gihere ahinya.
morie kode
mane kode
Mor kode.
higni duto.
higni duto.
Wadwa dhi e polo,
Wadwa dhi e polo.
Wadwa dhi e polo
nyaka wamak buche Nyasaye.
Kendo wamak buche
mondo wamak buche Nyasaye.
Buche Nyasaye kende ok oromo wamako.
Nyasaye.
Buche Nyasaye kende ok oromo wamako.
Buche Nyasaye kende ok oromo wamako.
Wamak buche joma kuom Nyasaye bende.
Wamak buche kuom Nyasaye
Nyasaye bende
Ka ruodhwa,
bende.
ka ruodhwa, ka wuonewa, ka jowetewa, ka jodongwa.
ka wuonewa, ka jowetewa, ka jodongwa. Mano wach mar Nyasaye.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Koro ok adhi mbele,
Sasa siendi mbele.
apako mana biro
Nimeshukuru kwa tu kuja kwenu
kendo gi lemo mwatimo kawuono.
na maombi ambayo tumefanya siku ya leo.
Akwayo Nyasaye ni koyie to kaw lembwa.
Na muomba Mwenyezi Mungu huyo akikubali asichukue maombi haya yetu.
Joma nowuotho koa maboyo,
Wenye wameweza kutembea waliweza kutoka mbali, basi naomba wakirudi, mkirudi mrudi na neema.
ka gidok gidok gi nema. Joma bende ne nigi dala.
Wale pia wenye boma,
Awinjo ka jadolo moro wacho ni ji biro matin.
nimesikia kwamba kasisi fulani akisema kwamba watu mmekuja kidogo.
Ineno ka Nyasaye ni,
Unaona hapo kwa Mungu,
ok abi wacho marach kuom jogo.
sitaongea vibaya kwa hao watu.
Nitie ng'ama odinonegi
Kuna mtu mwenye mazuia ambaye shetani
ma en jachien. Omako jomoko ni kawuono kik idhi lemo.
ameshika wengine kwamba wewe basi siku ya leo hakuna mahali unaenda.
Jomoko bende omoko e buchegi ma giyalo igi kendgi.
Kuna wengine wenye wamesharauka katika zile njia zao wenye wanahukumiana peke yao,
Kaluwore gi ng'ane kadhi e kanisa to pod ok abi dhi e kanisa.
kulingana kwamba basi kama mtu fulani yuko bado katika hiyo kanisa, mimi siendi kwenye hiyo kanisa.
Sama ineno iling'no,
Ukiona umenyamaza hivyo,
piny to dhi mbele.
basi nao maisha yanaendelea.
Ndaloni bende kalo.
Basi siku nazo zinapita, utakasirika mpaka lini?
Ibiro kun nyaka karang'o? To ka tho nonegi kikun,
Na kama kifo kitakuwa kama umekasirika,
ibiro konyri nade?
utajisaidia vipi?
Go chunyi mondo ilam Nyasaye.
Fungua moyo wako ili muombe Mwenyezi Mungu.
Ae wach dhano wadu.
Wacha maneno ya binadamu wenzako.
Awinjo ka joluo wacho ni ogwal kokuot e pi to ok mon dhiang' modho.
Nasikia kwamba yule kufura kwa chura basi hakumzuii ng'ombe kunywa maji.
Dhiang' modho amodha to en be okuot mana kanyo.
Ng'ombe anakunywa tu hata kama yeye amefura hapo.
Koro mondo ilo jachien gi bura, bi lem,
Ili ushinde shetani ile hukumu. Njoo uombe.
bi lem lam Nyasaye.
Njoo uombe mwenyewe, muombe Mwenyezi Mungu.
Jachien obiro neno ni ma ng'ama ok tem.
Shetani ataona kwamba huyu basi yule hajaribiwi.
Wawera kode.
Awacha niachane na yeye.
Chunyi ogonyre mondo ilam Nyasaye.
Roho yako ifunguke uje kwa Mwenyezi Mungu.
We kuot gi dhano.
Wacha kukasirika na binadamu.
Jachien odak gi dhano.
Shetani anaishi na binadamu.
Baba nowacho wach moro niya, ni dhano mineno ni,
Baba alisema kwamba hawa binadamu mnawaona
kowuotho kama,
akitembea hivi,
konchiel jachien nitie, to konchiel binadamu.
upande mmoja shetani yuko, shetani upande mwingine basi pia anaishi.
Owuotho kodi kamoro amora.
Anatembea na wewe kila mahali.
Koro kidwa ng'e ni jachien odak gi dhano,
Basi utakujua basi unatembea na binadamu.
a ka kimor, to kigik e ndara kanyo, to ng'ato ochwanyi,
Toka hapo kifurahi. Na ukifika pale barabarani na mtu amekasirisha,
ibiro winjo ka chunyi pogore ariyo.
utasikia kama roho yako inakatika viwili.
Ma weri gi ng'ani ya lemo, weri gi ng'ano dhi.
Bwana achana na huyu aende, huyu ndio kusali.
Moro to wacho ni to ma ng'ama ofuwo manade ni.
Mwingine anasema kwamba huyu naye ni mtu mjinga aina gani?
An ing'e anyalo goyi.
Unajua mimi naweza kupiga.
Koro chunyi yalo.
Hasa roho yako ina hukumu.
Ber yalo gi rach iyi.
Uzuri wa kuhukumu ndani yako.
Jal manie bathi konchiel koni goye.
Huyu mtu wa huko anakuambia mpige.
Jal machielo koni weri kod ng'ani.
Huyu mwingine anakuambia kwamba achana naye.
Koro malaika bisana gi Nyasaye.
Hasa malaika anabishana Mungu.
Obisana gi jachien.
Hasa malaika anabishana na shetani.
Koro ji duto wawacho niya, Ji duto nwang'o malaika achiel achiel.
Ji duto manwang'o malaika achiel achiel, tijgi rito ji kendo nyiso ji tim maber.
Tijgi rito ji kendo nyiso ji tim maber. Jochiende ok oherowa,
Jochiende ok oherowa, omon kodwa ahinya, kendo ndalo duto ka gin butwa, ka gitemowa.
gimon kodwa ahinya kendo ndalo duto ka gin butwa, ka gitemowa. Koro ineno ka jachien be ni buti ka,
Sasa si mnaona kama shetani basi yuko hapa kando yako, na malaika nao pia hapa kando yako, na wewe ni mtu mmoja.
to malaika be ni kodi ka. To in e ng'ato achiel, ji ariyo lari.
Hawa watu wawili wanakupigania wakati umefanya kitu kibaya,
Sama itimo tim marach, ja malaika ni tuo wiye piny,
yule shetani malaika wako anaweka tu kichwa chini, kichwa chake basi ana aibu, anaona aibu umemwaibisha.
wiye okuot, ikuodo wiye. Jachien wuotho kokoni donge ne kalocho.
Shetani anatembea akisema kwamba unaona imeshinda.
Kata ka nigo ng'ato dhoge koro chwer remo.
Hata kama ulipiga mtu mpaka mdomo wako unamwaga damu,
Jachien koro pakore ni ne.
basi hapo shetani anajisifu kwamba fulani, ona.
Kidwa ng'eyo ni jachien be luor,
Ukitaka kujua shetani muoga,
waone ka polis biro maki.
basi uache tu uone kama polisi anakuja kukushika.
Jachien opusore ni ng'wech weyi.
Shetani anatoka mbio na kuacha.
Idong' gi malaika ni nakweri.
Unaanza kubaki na malaika kwamba silikukanya.
Jachien mane wuonda tim gini koro ma to wach manade.
Ile shetani alinidanganya, aliniambia nifanye hivi, sasa hivi maneno gani?
Koro iparo kama nyithindi nitie,
Sasa unaanza kukumbuka penye watoto wako
gi tich ma nyitiyo.
na ile kazi yako ilikuwa naifanya.
Iparo chandruok ma koro dwa yudo jogi.
Unaanza kutaka kuanza kukumbuka zile shida zinataka kukumbuka watoto wako.
Koro ichako ywak Nyasaye kikonya.
Unaanza kukualia Mungu, mbona usinisaidie?
Jachien to nowuonda nade.
Na shetani mbona alinidanganya?
Ma emomiyo judge mayalo ji e court
Hii ni bosa ile jaji mwenye na hukumu watu kule kotini.
nyalo twe ng'ato gi fitina
Anaweza kufunga mtu na fitina.
ka koro koni niya,
Hata akikwambia kwamba
koro ng'ani bura ni to loyi, ywag ywakni.
ya kwamba basi fulani hii hukumu kushinda, basi wewe rudi ujililie.
Koro ichako ywak, an gi nyithindo
Anaanza kusema basi mimi niko na watoto, basi anaenda shule, mimi basi nawafundisha,
madhi sikul, an ema puonjogi, an chiega notho, noweya gi nyithindo, mama be nosetho.
basi mimi mke wangu alifariki, aliniacha na watoto, mama yangu basi na pia alifariki,
Koro an judge akwayo ni mondo ung'won-na,
basi mimi mheshimiwa alikuwa naomba tu unisamehe, naomba tu koti hii nisamehe.
akwayo court mondo ong'won-na. Jachien ema nowuonda.
Shetani alinidanganya.
Judge ng'iyi ang'iya to koni ng'ani pache ok ler.
Jaji anakuangalia TV alafu anasema kwamba basi huyu mtu akili yake haiko timamu.
Okoni niya, kaluwore gi ywakruok mari, onego tweyi higni 10,
Anakwambia kwamba kulingana na ile kujitetea kwako ilikuwa inafaa ufungwe miaka 10,
to koro ng'adni
sasa umekatiwa.
kaluwore gi oruma ma court onenone.
Kulingana na ile huruma ya koti imekuonea.
Koro jachien manowuondi no higa 4,
Sasa shetani alikudanganya miaka 4, wewe naye miaka 4.
in bende higa 4. Koro udhi konyoru kuom higni 4 4.
Sasa unaenda kusaidia katika miaka 4 4.
Idhi tieko higa 8 e jela nikech niyie jachien owuondi mitimo tim marach.
Unaenda kumaliza miaka 8 ndani ya jela. Kwa sababu shetani alikudanganya ukafanya kitu kibaya.
Koro dong' waher Nyasaye.
Basi sisi tumeamini Mwenyezi Mungu.
Apani mano biro konyowa.
Nadhani basi hii itatusaidia.
Oganda mag Legion Maria,
Wana wa Legion Maria,
wan kod ripode
tuko na ripoti
ma onego bed ni watimo.
ambayo inafaa.